Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wizara ya Afya itaendeleza jitihada zake za kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazokabili huduma ya afya mama na mtoto ili kuweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Akifungua mkutano wa siku mbili wa mwaka wa kutathmini huduma za afya na mama na mtoto, Mkurugenzi Kinga Elimu ya Afya Zanzibar, Dr. Ali Said Nyanga, amesema bado vifo vinavyotokana na uzazi vimekuwa changamoto hapa nchini.
Inavyotokezea Mnazi Mmoja, nasema 30% ya all delivery in Zanzibar zinatokea pale. Kwa mwezi unakuta watu 1200 mpaka 1400 wanazaa Mnazi Mmoja. Nenda kaangalie miundo mbinu iliyopo, na unakuta kitanda watu watatu wanne. Yote hiyo inaonyesha space haitoshi. Lakini kwa kulitambua hilo, serikali inalifanyia kazi, na mmemsikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mmeona kwenye maeneo yetu kasi ya ujenzi wa hospitali za wilaya. Kila hospitali inaenda kuongeza new space ya kujifungulia kwa hawa kina mama, haipungui watu 20 in 24 hours kwa kila hospitali, na zote hizi zinaenda kukamilika in the next 2 to 3 months ziwe operational. Kwa hivyo we are going to have new spaces nyingi tu, 20 ukizidisha mara 10 you have 200 hizo. Kwa hivyo kuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya wazazi 200 in 24 hours, that's a significant achievement. Mkuu ameridhia kuinject 70 billion Tanzanian shilling kwa ajili ya, na tunaona hospitali New Referral Hospital Lumumba hapo ipo. Yote ni kudecongest. Serikali hairidhiki na hali ya Mnazi Mmoja ilivyo. Although haya yanatokea, haina maana kwamba basi katika kipindi hichi tuendelee kuwapoteza hawa mama. No. Itambulike tu kwamba serikali inafanya juhudi nyingi sana. Kwa hivyo kuna haki na wajibu. Kwa hivyo na sisi kama wafanyakazi na wale ambao tunawasimamia katika maeneo yetu, basi kila mmoja atimize wajibu. Maana ukiwaangalia hawa kina mama, hawa watoto wanaofariki, wanafariki kwa sababu ambazo kwa kweli tukiziangalia haikubaliki. Hata kwamba ni nchi ambayo bado uchumi wake ni mchanga, lakini bado haikubaliki kumpoteza mama, hata kwamba hatuna madaktari wengi ambao ni specialist. Tunashukuru UNFPA wametuongezea madaktari hao. Those mothers are dying because of a neglect, because of attitude ya sisi wafanyakazi. Lengo la serikali ni kumhudumia mwananchi regardless ya social status yake, iwe ni maskini ni tajiri, na inataka kusogeza huduma hizi karibu na mwananchi kule aliko. Lakini sasa hivi ukiangalia huduma yetu na wale pengine wanaofariki, basi ukiangalia social status ni determining factors nayo. That's intolerable na wala haikubaliki.
Amesema changamoto hizo zinaweza kuondoka iwapo wasimamizi watafanya kazi, ukaguzi na usimamizi katika vituo vya afya na hospitali, na huku serikali inafanya jitihada za kupeleka vifaa tiba pamoja na kuongeza wafanyakazi ili huduma ziwe zenye ubora zaidi.
But naamini hizi ni changamoto zilizopo na zinaweza kubadilishwa endapo sisi wenyewe sasa tutaamua kubadilika na kuwasimamia watu wetu ili mambo haya yabadilike.
Vifo tulivyovipata mwaka uliopita, jamaa, tunataka tuvikate by more than 50% mwaka ujao. Tunafanyaje? It's this platform sasa katuambie tuvipunguze, na naamini tukiongeza supervision pamoja na mentorship, haya mambo yatabadilika tu.
Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya hivi sasa inafanya kasi ya ujenzi wa hospitali za mikoa na wilaya kwa lengo la kuongeza nafasi kwa kuwahudumia mama wajawazito na watoto. Kwa upande wake, mwakilishi kutoka shirika linalojishughulisha na idadi ya watu duniani UNFPA, Dr. Aza Saidi amesema itaendeleza na kusaidia sekta ya afya katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa kuwajengea uwezo wa wafanyakazi ili kutoa huduma bora sambamba na kusaidia katika masuala ya njia za kisasa za uzazi wa mpangilio. Amesema UNFPA inaunga mkono juhudi za serikali kwa kutekeleza mpango mkakati wa sekta ya afya kwa kuhakikisha ifikapo 2030 inaweza kumaliza vifo vya uzazi duniani kote.
Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wadau wengine wa sekta ya afya, katika kipindi kilichopita cha miaka 5 tulifanya mambo mengi, yani kama UNFPA pamoja na kushirikiana na wengine katika kuimarisha upatikanaji wa dawa muhimu. Nafikiri kila mtu anajua kwamba UNFPA inanunua 100% ya family planning commodities, lakini pia na life saving commodities za mama, na pia upatikanaji wa vifaa tiba pale ambapo ilihitajika. Mfano, kulikuwa mwaka juzi kulikuwa na corona, kwa hiyo pia ingawa ilikuwa haimo katika mpango, lakini tuliweza ku reprogram fedha na kuweza kununua vifaa ambavyo vilihitajika kwa wakati huo. Tulifanya maboresho ya miongozo ya huduma na kutoa mafunzo kazini, guidelines, protocol, standards. Lakini pia tuliimarisha miundo mbinu, tulikarabati vituo kwa ajili ya kutoa huduma za uzazi, huduma za rafiki kwa vijana, lakini pia tulinunua ambulances, magari, lakini pia na ambulance boat ambayo kwa bahati mbaya bado haijafanya kazi kama ilivyotegemewa. Mbali na hayo, tulijenga uwezo makazini kwa short short trainings, I mean za on job, wiki 2, wiki 3, wiki 1, lakini pia tulisomesha au tulisupport magynecologist 5 Zanzibar ambao walipata ni postgraduate hizi masters, lakini pia na manesi 8 wa midwives na mwingine akapata wa pediatric. Hao wote ni ma specialist, pamoja na mmoja alikuwa wa anesthesia. Vile vile tumefanya kazi pamoja na Logistic Management Unit kuhakikisha upatikanaji wa commodities, na pia tumeendelea kununua hizo commodities za family planning pamoja na life saving commodities. Tumeingia katika muongo wa mwisho wa utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ambayo ni Sustainable Development Goals. Zanzibar ikiwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sawa na nchi nyingine, inatarajiwa kutoa ripoti ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu katika malengo mbalimbali ikiwemo lengo namba 3 ambayo ni ya good health na well-being, na pia lengo namba 5 gender equality, ambayo pia na lengo namba 10 ambapo UNFPA inafanya kazi kwa karibu zaidi katika malengo haya. Kwa mfano, labda tuseme kwa lengo namba 3 la good health na well-being, kuna target inayosema kupunguza vifo vya kina mama. Yaani hiyo ni target, ni lengo letu kufikia ikifika mwaka 2030 ambao tunatakiwa vifo viwe chini ya 70. Kwa hivyo ndio tumo katika kutayarisha hiyo, tutatayarisha karibu hiyo ripoti. Pia napenda kutoa shukrani zake za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa uongozi wake na dhamira yake ya kuimarisha sekta ya afya na kuweka mazingira mazuri kwa mashirika ya Umoja Mataifa na washirika wengine wa maendeleo katika kuunga mkono juhudi hizo. Ndoto yetu sisi kama UNFPA ni ulimwengu, yani kuona ulimwengu ambapo uzazi ni uzoefu wa kubadilisha maisha na salama kwa wanawake popote duniani walipo. Sisi UNFPA Tunasema ni strong partners katika kukomesha vifo vinavyoweza kuzuilika vya uzazi, watoto wachanga na watoto Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.